Uhai wake unahesabiwa madakika.
We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kwa muktasari, huyu ni Ann Nduta ambaye kifo chake cha kunyongwa kilikuwa kifanyike usiku wa tarehe 12 mwezi huu, na makosa ambayo aliweza kuyafanya ni kuweza kupatikana na madawa ya kulevya kule nchini Vietnam, na aliweza kupitia vituo vitatu vya airport vikubwa zaidi nchini hapa ulimwenguni, tukihesabu JKIA hapa Nairobi, tukiangalia pia kule Addis Ababa Ethiopia ni airport kubwa, Doha kule Qatar, na akaweza kupatikana kule Vietnam na kuweza kufungwa kwa makosa ambayo ni ya ulaguzi wa madawa ya kulevya. Katika ile nchi kupatikana na madawa kama yale, kifungo ni kunyongwa. So ni makosa makubwa zaidi. Lakini sasa tukiona viongozi wakiweza kutetea Ann Nduta hapa nchini Kenya, rais wetu ama wizara pia za nje hazijaweza kuzungumza. So wacha tusikize kwanza Babu Owino tunapoendelea na utafiti wetu.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt in this government with this lady, let us do so. Whatever it will take us to do, let us do so, so that we can save the life of Margaret Nduta. Thank you. God bless you.
Kama kawaida, sheria ni sheria na lazima ziweze kutimika. Kama nchi ile imeamua kunyonga watu, Margaret Nduta hataweza kuepuka lile kosa. Lakini sasa kosa kubwa ni kwamba hawe ni hakuwa ndani ya ule mchezo, iwe aliweza kutumiwa kama jinsi Babu Owino anaweza kuzungumza pale. So jukumu la serikali hapo ndio linaingilia, rais wetu William Samoei Ruto kushika simu na kuweza kupiga ile nchi simu na kuweza kutetea Ann Nduta, kuweza muda wake pia kuweza kuongezewa wa kunyongwa. Unaweza wekwa mpaka Disemba, wao wakiweza kuahidi ile nchi ya kwamba wanatafuta wale makrimino ambao walimpatia zile mizigo na kuweza wao kuwapeleka kule wanyongwe, instead wa msichana kama huyu mwenye bila hatia kuweza kunyongwa ama kuweza kulose maisha yake. Lakini sasa makosa makubwa ambayo yanapatikana hapa ama yanatokelezea ni ya kwamba rais wetu William Samoei Ruto hana uhusiano wote, ama nchi yetu ya Kenya haina uhusiano wote na Vietnam. Hatuna ambassador kule na wao hawana ambassador hapa, so mawasiliano ile moja kwa moja hayawezi patikana ila kupitia intermediator ama maloya wa kitaifa ama nchi zingine ambazo ziko na zile ambassador kule. So unakuta kwamba ile njia inakuwa ni nzito zaidi. Kuna fununu nchi ya Tanzania iko na ile ambassador ya kule Vietnam, na Mama Suluhu Hassan alikuwa wazi kabisa kuweza kutumia ile nchi kusaidia nchi ya Kenya, lakini kama kuna kujikokota kwa nchi ya Kenya kama kawaida, kuna mambo muhimu zaidi. Afadhali wagonge mtu na gari kwa barabara wakienda kugawa chapati. Je, ni mtu ambaye yuko nje ya nchi ya nchi, mtu mmoja shughuli zake haziwezi fanyika kwa uharaka zaidi. Mambo ambayo ni muhimu zaidi kama impeachment, mambo na kuangalia jinsi ambavyo watabaki. Unakuta kila minister wako kwa matamaa zao wenyewe, instead wafanyie Wakenya kazi, wako kwa makampeni wao, wako katika zile miradi ya campaign. Unapatiwa ministry lakini unaambiwa leta watu, so wanaingizwa ili kuweza kusaidia William Samoei Ruto, lakini si kusaidia watu. So kwa hivi sasa mi sioni hizo ministry zikisaidia sana. Unakuta kama Mudavadi yake ya Foreign Affairs ameongezewa ingine zaidi ya Prime Minister, hiyo cabinet prime minister, cabinet prime minister ya wacha tuseme hivyo. So kwa ufupi hana time huyo jamaa, wako tu katika miradi za hapa na pale, Adani ikitoka ndio hiyo. Mambo kama haya unaweza kuta hata washughulikie hayako katika mlango wa kwanza kabisa kusaidia mtoto kama yule. So mimi kwangu communication ya Kenya na Vietnam hiyo ndio inachangia pahali pakubwa zaidi. So Babu Owino amejaribu, lakini kusema kwamba wa exchange na minister ambaye ni corrupt, so pia hiyo ni jokes tu kama kawaida. Yani hizi ni siasa ya hizo ni siasa, hakuna jambo lingine la maana la kuongea apart from kusema wa exchange na mwenye ni corrupt. So hata rais akisikia hivyo sidhani kama anaweza tumia njia kama ile hata kujikuna kichwa kidogo, sababu ni nani ata offer pale ambaye ni corrupt hata maybe kuliko yeye. So hizi tu ni siasa zinachezwa. Mimi kwangu ingekuwa rais angetumia ile njia through madelegation, mamediator. Sehemu hata za vita kuna mamediator ambao wanatumika kati ya nchi tofauti tofauti, hata kama wana zile ambassador na wanakuja kupata umawiano. So ingekuwa ni njia mwafaka zaidi maybe kwa Kenya na Vietnam kukaa chini na hata kupanga mambo na kupata zile maambassador kule, kuexchange maambassador, moja kuja huku na mwingine aende kule, na ile nchi kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini sasa ni somo kubwa, yani ni funzo kubwa zaidi ambalo Kenya tunafaa kusoma sisi kama wananchi, kubebeshwa mizigo kwa dola 1,300, hiyo ni almost 168,000 kubeba tu mzigo unapeleka pahali ambapo huwezi jua ni nani unapelekea nani, vitu kama zile. So Wakenya wa majuu tunafaa kusoma. Unajua kuna hii kutumana mizigo, unatumwa mizigo, unabebanishwa mizigo na hujui ni nini. Unafaa kufungua upende usipende, kuna haki yako ufungue, kwa sababu mzigo ule utaubeba we mwenyewe. So kati na haya, jambo la muhimu zaidi ni maombi. Kenya yetu isaidie huyo msichana, Mungu aingilie kati, wa extend muda wa kunyongwa ili waweze kutafuta wale ambao waliweza kuhusika na skando hii ya haya madawa. Lakini kama Kenya maskando za mabilioni pia wapatangi wale watu, sidhani kama yani ni hofu iko kubwa zaidi ya katika ile familia ya hata ule mwenye amelea huyo mtoto nadhani nyanya yake aliaga dunia, so ni huzuni kubwa zaidi wakiweza tena kuluzi yule na maybe ako na watoto, jamii. Unajua mkuki ni mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni chungu. So kwa hivi sasa kila mtu ukiangalia katika mitandao, wacha akufe, wanaingiza mpaka ukabila, ni Mkikuyu, so wacha sijui nani chairman wa Afrika wasaidie. Ya, katika mitandao kuna hisia tofauti tofauti, lakini tunafaa kuanguka chini. Ya, hatufai kuegemea saidi yote, na ndiposa mimi wanga nasema Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share, ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Chfuncha Ishale Skute, Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Honorable Speaker, on July 2023, MS Margaret Nduta Macharia of ID number 28389979 Nine, who hails from Murang'a County, Kiharu constituency, Weithaga village, got an opportunity through a recruitment agency to travel abroad in search of greener pastures. Ms. Nduta left Nairobi for People's Democratic Republic of Laos through Ethiopia in the company of representatives from the agency. It is claimed, Mr. Speaker, that while on transit, she was informed by the agency that she needed to transfer her personal items to a new piece of luggage provided by the agency representative. From Ethiopia, Ms. Nduta journey ended in Vietnam under unclear circumstances. Her family was later called by an unknown person and informed that she had been arrested in Vietnam. On 6 March 2025, her family received information that she has been found guilty of drug trafficking and sentenced to death. She had the option to appeal her sentence within 7 days according to Vietnam laws. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Affairs on the following. One, urgent measures that the government is taking to intervene and assist Ms. Margaret Nduta Macharia, a Kenyan arrested, sentenced to death in Vietnam. And I understand, Mr. Speaker, that the appeal was meant to be done by 12th of March this year. And number two, steps the relevant agencies have taken to investigate the allegations of swapping of Ms. Margaret Nduta Macharia luggage in Addis Ababa while on transit to People's Democratic Republic of Laos. And three, measures that the government has put in place to facilitate the family of Ms. Margaret Nduta in reuniting with her and prevent similar incidents from occurring in the future. And Mr. Speaker, might be also whether there is any foreign policies, and especially on many of our young people, Mr. Speaker, who are traveling out of this country through recruitment agencies, whether the government takes time to even educate them on the expectation and when they go, how they can be able to reach out to the embassies in case of such need of help. I thank you, Honorable Speaker, for the opportunity.
Defense, Intelligence and Foreign Relations. Major Bashir.
Yes, sir. Thank you, Honorable Speaker. And I think, as I've earlier said, that we have another statement and we'll still bring them together and first week after we resume from recess.
Thank you. Joseph Lelmengit. Yes, Sabina, hold on. Lelmengit, take your seat.
Mr. Speaker, I just wanted to humbly request that the committee should reach out to the ministry immediately because, Mr. Speaker, this is a death sentence that is facing a Kenyan. It is urgent. The deadline, I think, was yesterday, 12th. So even if they will not deliver the message, I know because you're going on recess, I'll just request that this is immediately passed to the Ministry of Foreign Affairs so that they can start handling the matter and especially reaching out to the family who are on distress, Mr. Speaker.
Major Bashir, get hold of the statement, liaise with Foreign Affairs. Even as we are on recess, committees are working. Once you have any response, communicate with the questioner and bring a response to the House on the first sitting day after recess.
Thank you, Honorable Speaker. Well guided, and I think I will get the statement and pass it on to the ministry so that we can get even an answer.
Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.